Niliomba audience na Nay wa Mitego. Nadhani hayupo hapa ndugu yangu Nay. Nitakutana naye Nay wa Mitego. Hoja yangu ya msingi ambayo nitaka kukutana naye ilikuwa tufanye dialogue, na nitawaandika na nitawalika waandishi wa habari. Tunazungumza kama marafiki. Tutafanya dialogue tu. Kwa nini unajua ndugu yangu Mapana Doctor, mnaweza wakati fulani mkawalaumu sana wasanii bila kutrace back mazingira na makuzi ya msanii yaliyomjengea falsafa na ideolojia alionayo sasa. Ukienda tu moja kwa moja umefunga tu kazi ya msanii. Au mimi kwa mfano Chalamila, ukasema huyu Chalamila bwana huyu mbona yeye muda wote kama yuko na furaha tu hivi. Trace back my history, unaweza kaelewa. Njoo kwenye makuzi. Mimi tangu nakuwa nilikuwa naambiwa, tangu nakuwa mtoto mdogo kabisa nilikuwa nafundishwa simamia kweli, uongo achana nao. Simamia kweli, uongo achana nao. Ndio maana mpaka leo sijui kubumbabumba maneno hivi. Sasa sio mimi, wengine hiyo wanasema ulopokaji, wengine wanasema sijui nini, lakini hiyo ndio mafunzo hayo. Na bibi yangu alikuwa ananiambia usiwe mwizi. Kwa hiyo inawezekana hata kila mahali nikitaka kuiba namkumbuka bibi yangu ambaye yupo hai, halafu nakuwa sio mwizi. Maumbile ya kimiili tulionayo leo, maumbile ya ubongo tulionao leo, fikra na maono ni matokeo ya makuzi yaliyotuibulia falsafa na ideolojia tulionayo leo, ambayo hiyo inatofautiana kati ya mtu na mtu. Niliomba audience na Nay wa Mitego. Nadhani hayupo hapa ndugu yangu Nay. Nitakutana naye Nay wa Mitego. Hoja yangu ya msingi ambayo nitaka kukutana naye ilikuwa tufanye dialogue, na nitawaandika na nitawalika waandishi wa habari. Tunazungumza kama marafiki. Tutafanya dialogue tu. Kwa nini unajua ndugu yangu Mapana Doctor, mnaweza wakati fulani mkawalaumu sana wasanii bila kutrace back mazingira na makuzi ya msanii yaliyomjengea falsafa na ideolojia alionayo sasa. Ukienda tu moja kwa moja umefunga tu kazi ya msanii. Au mimi kwa mfano Chalamila, ukasema huyu Chalamila bwana huyu mbona yeye muda wote kama yuko na furaha tu hivi. Trace back my history, unaweza kaelewa. Njoo kwenye makuzi. Mimi tangu nakuwa nilikuwa naambiwa, tangu nakuwa mtoto mdogo kabisa nilikuwa nafundishwa simamia kweli, uongo achana nao. Simamia kweli, uongo achana nao. Ndio maana mpaka leo sijui kubumbabumba maneno hivi. Sasa sio mimi, wengine hiyo wanasema ulopokaji, wengine wanasema sijui nini, lakini hiyo ndio mafunzo hayo. Na bibi yangu alikuwa ananiambia usiwe mwizi. Kwa hiyo inawezekana hata kila mahali nikitaka kuiba namkumbuka bibi yangu ambaye yupo hai, halafu nakuwa sio mwizi. Maumbile ya kimiili tulionayo leo, maumbile ya ubongo tulionao leo, fikra na maono ni matokeo ya makuzi yaliyotuibulia falsafa na ideolojia tulionayo leo, ambayo hiyo inatofautiana kati ya mtu na mtu.